الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea الباب السادس الفصل الرابع، ikiwa hii ndiyo fasl ya mwisho katika kitabu hiki adhimu ambacho kina fawaid nyingi sana katika suala zima la aqida. Akamalizia الفصل الرابع katika الباب السادس في بيان نماذج من البدع المعاصرة. Hapa atataja mifano ya bid'a za asri hii. قال البدع المعاصرة كثيرة، بدع za asri hii tunaoishi ni nyingi sana, ni nyingi sana, بحكم تأخر الزمن وقلة العلم وكثرة الدعاة إلى البدع والمخالفات وسريان التشبه بالكفار في عاداتهم وطقوسهم، مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم. الشيخ الفوزان حفظه الله aeleza sababu zilizopelekea kukithiri kwa uzushi katika dini katika asri hii. Mwanzo ni kuwa hizi zama zimekuja baada ya muda mrefu kutoka kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepita miaka mingi, na kila miaka ikisonga mbele watu wakizidi kuwa mbali na ahdi ya utume kwa Mtume Muhammad sallam, na watu wazidi kubadilika. Katika mabadiliko, qillatul ilm, ni uchache wa elimu ya dini. Maana ilmu ya dini katika asri tunaoishi imekuwa ni chache sana, na wengi katika watu hawajishughulishi na suala la kutafuta ilmu ya kisheria. Kadhalika wingi wa walinganizi wanaolingania watu katika bid'a na mambo yanayokhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kupenya katika umma jambo la kujifananisha na kufar katika ada zao na mienendo ya ibada zao, watu wakawaiga. Na hili la sadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. Na haya Mtume sallama hakuyasema kuwa ayakiri, bali ameyasema kututahadharisha tusije tukawa katika hao, lakini ni jambo ambalo litakuwa watu watafuata mienendo na miondoko ya wale waliokuwa kabla yetu, alyahudu wan nasara. Wa min hadhihi albid'a, katika mambo ya uzushi, miongoni mwa yale mambo ya uzushi yaliyokuja baadaye na bado yameshamiri sana katika asri hii tunaoishi, Alihtifalu bilmaulid an-nabawi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kataja at-tabarruku bil amakin wal athari wal amwat wa nahwi dhalik, kutabarak na sehemu na athari, kadhalika na maiti, kutabarak na maiti. Yafikia hali tabarruki ya masufi kwa mfano yaweza kufikia hali kuwa yale maji anaoshewa maiti kuna baadhi yao hunywa yale maji machafu ambayo ameoshewa maiti, na baadhi yao huyanwa. Msishangae. Na haya wayafanya kisha wakawasingizia kuwa mwanachuoni fulani alifanya hivi. Uongo mtupu. Sasa huu uchafu wakauita ni tabarruk. Sallallahu alaihi wasallam. Albid'u fi majal al-ibadat wat-taqarrub ila Allah. Na bid'a katika upande wa ibada na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala pia ni nyingi tataja. Lakini leo tulizungumzia ile al-ihtifalu bimunasabati al-maulid an-nabawi, sherehe zile kwa munasaba wa siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala hafidhahu Allah, wa huwa tashabbuh bin-nasara fi amali ma yusamma bil-ihtifali bimawlid al-masih. Jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujifananisha na manasara katika kufanya kwao kile wanachokiita ni sherehe za mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam. Fayahtafilu jahalatu almuslimin au alulama almudillun fi rabi'in alawwal au fi ghayrihi من كل سنة بمناسبة مولد الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. Usherekea wasojua katika Waislamu, wasokuwa na elimu katika Waislamu, au wanawavyuoni wapotevu wanaopoteza watu katika mwezi wa Rabiul Awwal au katika miezi mingine, ingawa hili jambo huanza Rabiul Awwal kisha likenda mpaka Ramadhani. Ramadhani mosi likasimama, sababu sasa watu waanza kufunga. Watu wakianza kufunga wawacha, kisha yaongojewa tena mpaka baada ya Idi ya mfungo tatu, Muharram ikapita, Safar, ikiingia Rabiul Awwal wa mwezi ujao, basi watu wataanza tena kusherehekea. Na siku hizi hili jambo limeshamir na kuzidi. Wenyewe washasema kila mkipinga na sisi twazidi. Maana yake msipinge. Hata wazinifu pia tukikataza zina tuona wazini tu watu wafanye uchafu wa zina. Limeenea hili jambo. Na pia ulevi tukiukataza watu walewa tu. Maana yake msikataze ulevi sababu watu walewa. Litaendelea kukatazwa hivyo hivyo. Hata mkifanya nyote maulidi pia mtakatazwa hivyo hivyo, sababu ni munkar. Na yoyote anayetoa pesa zake kwa ajili ya kufanya hii bid'a asidhanie kuwa kuna thawabu atapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali apata dhambi kwa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwaka husherehekea Munasaba wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faminhum man yuqimu hadha al-ihtifal fi al-masajid wa minhum man yuqimuhu fi al-buyut au al-amkinati al-mu'addati lidhalika. Kuna wale wanaosimamisha sherehe hizi katika misikiti, ingawa siku hizi baadhi yao wameanza kukataza, sababu hakuna kupiga ngoma ndani ya msikiti, yani haramu ndani ya msikiti na nje itakuwa halali. Kwa wako wale waliokataza. Na ikiwa mtafanya kwenye msikiti bila ya kupiga nini, kupiga ngoma, mwajua wako katika wanaokataza kusema, alafu huyu ana athari za uwahabi, huyu yuanza huyu, waambia wenzao hivi, ana athari kidogo za uwahabi, mpigwa vumbi la uwahabi, akataza kupiga kitari msikitini, sema hivyo. Na wale wabakia na msimamo hiyo, hakuna kupiga kitari msikitini, hamna, nje huko. Kama hapa basi hapa tutaimba tu. Ni munkar, ni munkar. Lakini huyo asema hiki kitwari tu tukiondoe hiki, na kupiga piga zile firimbi zile, uzijulia kweli kweli, piga na zile firimbi we ukacheza. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi, alhamdulillah ala ni'mati alislam was-sunnah. Qala ويحضر جموع كثيرة من دهماء الناس وعوامهم, نهudhuria watu wengi sana katika awam, watu wa kawaida wengi hudhuria. يعملون ذلك تشبها بالنصارى في ابتداعهم الاحتفال بمولد المسيح عليه السلام. Wao hufanya hilo kwa kuwaiga manasara katika kuzua kwao sherehe za mazazi ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam. والغالب أن هذا الاحتفال علاوة على كونه بدعة وتشبها بالنصارى لا يخلو من وجود الشركيات والمنكرات. Juu ya kuwa sana katika jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallam, sherehe kama hizi, juu ya kuwa hili jambo ni uzushi na kujifananisha na manasara, haliepuki hili jambo kuwepo mambo ya ushirikina ndani yake, kadhalika mambo ya munkar yapo ndani yake. Kainshadi alqasaid allati fiha alghuluw fi haqqi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kama kuimba anashidi zile ambazo ndani yake muna kuchupa mipaka kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila darajati duaihi min duni llah, mpaka kufikia kumuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, walistighathati bihi, na kutaka msaada kutoka kwake. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الغلو في مدحه, na Mtume صلى الله عليه وسلم alikataza kutupa mipaka katika kumsifu. فقال لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم. والإطراء معناه الغلو في المدح. إطراء maana yake ni kupita mipaka katika kumsifu. Msitupe mipaka katika kunisifu mimi kama walivyotupa mipaka manasara kwa Isa ibn Maryam alayhi salam. Inma ana abdun, hakika mimi si chochote isipokuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu, basi semeni nyinyi, abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na mtume wake. Ni mja wa Allah. Hapa awarudi wale wanaomnyanyua Mtume sallam katika daraja ya kumpa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mtume wa Allah. Hapa kuna kuwarudi wale wanaokanusha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufar. Qala وقد يصحب هذا الاحتفال اختلاط بين الرجال والنساء, na huenda likasuhubiana kaingiliana pamoja na sherehe hizi Kutangamana kwa wake au kwa waume na wake, wafasadul akhlaq, tabia mbovu zikapatikana pale, wa dhuhur almuskirat, kudhihiri ulevi, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Haya pia wao hawayakatai, lakini wasema huku kutangamana kwa wake na waume si pia pale tawaf pia ni hivyo hivyo? Mbona hatukatazi tawaf? Fananisha ibada yao na tawaf. Ni hii katika kutafuta namna ya kusema kuwa kile wanachokifanya ni sawa. Hivi muona nyinyi ni sawa hata katika tawaf kushikana waume kwa wake si sawa? Wakati wa Mtume sallam sahabiyat walikuwa wakifanya tawaf nje, wanaume wakiwa pale hufanya kwa nje kama walivyokuwa wakifanya wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ufananishe jambo la kusherehekea bid'a kama hii na ibada ya tawaf. Kadhalika utapata tabia mbovu zinazofanyika pale. Kuna mengi ambayo hata yasemeki. Sisi tuwajua watu, tuwasikia wakisema huku waenda, twendeni bwana leo leo, vibes kaa tayari bwana. Ndio siku mabinti hutoka kwenye majumba yao hata bila ya kujali wale wazazi wao binti zao wamekwenda wapi. Waseme kweli. Wangapi hufanya madeti siku za nini, maulidi. Wengine hutoka kutoka Mombasa enda zake mpaka Lamu, amefura mrundu wa marungi katika shavu lake, eti enda kusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Achaneni na mawahabi, amefurisha shavu limefura hivi, enda kula marungi akiangalia binti za watu wakipita, astarehe na haramu, eti huyu asherehekea mazazi ya Mtume sallam. Kadhab, juu ya kuwa afanya bid'a na ndani yake kuna munkar. Nani ambaye aweza kulikataa hili? Kuna mengine sitaki kuyasema, lakini mengi katika mambo ambayo ni ya uharibifu na ya tabia mbovu yafanyika katika sehemu kama zile. Na wao wajua haya, hakuna anayeweza kulikataa hili. Wao wajua. Anayekataa fanya kibri tu, lakini ni ukweli, wao wajua hilo. Wajua kuwa ndio siku ambayo watu hukutana pale, wanaotaka kwenda kuangalia binti za watu ndio siku hiyo yake basi. Tena ndo wala magati kisawasawa pale, mtu utafuna na kusaga huku atizama wanawake wakipita. Na wanawake ndio hujipamba na kujitia manukato katika siku kama hizi, na wao pia waenda kutafuta bahati zao, wasema balaa kama hizi ndio zafanyika katika sehemu kama zile. Sallallahu alaihi wassalam. قال والإطراء معناه الغلو في المدح وربما يعتقدون أن الرسول صلى الله عليه وسلم يحضر احتفالاتهم. Na hili jambo wao waliitakidi kuwa Mtume salama yuhudhuria, bali wakienda katika zile zefe zao, kisha mmoja hujifanya akapandwa mapepo akasema hadhir hadhir, jamaa namuona live. Mmoja asema hivi, namuona huyo hapa. Amuona nani? Ati amuona Mtume sallam. Huyo shetani ya kuchezea, shetani ya kuchezea wallahi. Mmoja asema Sudani kule, asimama yeye ndio shekhe wa tariqa pale, asema namuona Mtume sallam na Abu Bakar na Umar na Fatima na Ali wamehudhuria hapa katika hiki kikao tulichokuwa hapa. Basi na wale maskini awam wasoelewa maskini walia hu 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 hu, msalimie naye, msalimie, msalimie. Na yule kwa uongo aliokuwa nao ajifanya awaona kweli. Ah, jamani waongo hao. Lakini utawaambia vipi watu waelewe maskini? Ukizungumza maneno waona tushambulia yule, si washambulii na watu wataka. Nyi hamna taka.
Hata sijui niseme mna nini kwenye masikio. Yani mambo kama nyinyi mweza kuamini pia, ambao hana dalili la katika Qur'an wala Sunna. Yani nyinyi muzue katika dini ya Allah kisha musingizie pia Mtume salama ahudhuria. Alafu hamna adabu. Ati chae kwa mpaka kiti kuwa Mtume salama akihudhuria akae hapa, kisha kwa kimiwa swala mwaswalisha nyinyi wakati Mtume salama amekaa pale. Si nyinyi muamini ankaa? Kwa nini mswalishe nyinyi hivi? Mwaswalisha mbele ya nani? Mbele ya Mtume sallam. Mwache Mtume sallam aswalishe. Kwa akiingia mtu, wewe ami ambaye usiyejua, ukiona kiti kimewekwa pale, kwa kiti ni cha nini hiki? Sasa Mtume sallam ahudhuria. Ikifika wakati wa swala, akisimama mtu, shika yeye ukosi, vuta, mwambie fanya adabu. Ikiwa Mtume sallam kweli yuko hapa, basi atuswalishe. Kwa nini uswalishe wewe? Hawa jamani waongo katika uzushi waliouzusha ndani yake kuna munkar mkubwa wa uongo na balaa nyingi wanazifanya. Qala wa min almunkarat allati tusahibu hadhihi alihtifalat alanashid aljama'iyyah almunaghama. Anashid za pamoja pamoja zina naghma fulani, jamaa wakatunga wakaanza kuimba kwa pamoja pamoja. Wa darbu tubuli, akupiga ngoma, pigwa ngoma, jamaa wakakatika hapo ajabu. Bali sasa hivi tunavyozungumza, msione tuwasingizia, kuna vyuo vya makhurafi saa hii washaanza kupractice, sababu kuna mashindano pia, madrasa gani wametoa mchezo wa ajabu zaidi. Kwa hivyo ukaona siku hizi mpaka wawaiga wale wanaocheza zile nyimbo za kifusaq, zile mafasik wanavyocheza, na wao pia ucheza. Niwaeleza kuhusu madrasa moja walikuwa wakimleta bwana mmoja rasta mvutaji bangi awafundishe kucheza rege watoto wa madrasa, kisha chapigwa kitwari kuambiwa sasa tunga yeye kucheza. Sasa yule rasta yuwachezesha, baki akimaliza ndafuta bangi zake. Wallahi alazim, haya mambo ukiyaona sema alhamdulillah. Wallahi ukiona sunna wewe wana akili, sunna ya kufanya uwe na akili. Hivi mwalimu wa madrasa aweza chukua mvutaji bangi na rasta zake akamchukua asimpeleke msikitini na kumwambia atubia, amleta madrasa, ampa watoto wa madrasa awafundishe kucheza, kwa sababu wakienda kwenye ile mikusanyiko yao, ile madrasa itakayocheza vizuri zaidi yaonekana ni mutamayizin, wale ndio bora kuliko wale wengine, eti kwa sababu wana maua mazuri zaidi. Ama hamjui hivyo? Kisha sema lakini wao wale ndio nyinyi, haya mambo yanzaliwa na nini na hizo bid'a mnazizua. Wa ghairu dhalika min amali al-adhkar as-sufiyya al-mubtada'a, na mingineyo katika amal ya adhkar za kisufi za uzushi. وقد يكون فيه اختلاط بين الرجال والنساء كما ذكرنا، مما يسبب الفتنة، mambo ambayo yasababisha fitna, ويجر إلى الوقوع في الفواحش، yavutia watu katika kuangukia kwenye machafu. وحتى لو خلا هذا الاحتفال من هذه المحاذير, na hata tufaradhie kwa mfano sherehe hizi zingelikuwa hazina munkar wote huu uliotajwa hapa, واقتصر على الاجتماع وتناول الطعام, ikakwamia tu watu kukusanyika na kula chakula, wa idhari alfarah kama yaqulun, na kudhihirisha furaha kama wanavyodai, fa innahu bid'atun muhdatha, ni uzushi huu, ni uzushi, ni bid'a, uzushi katika dini. Wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni bid'a, na bid'a zote ni upotofu. Wa aidan huwa wasilatun ila an yatatawwar ويحصل فيه ما يحصل في الاحتفالات الأخرى من المنكرات, ni njia inayopelekea watu katika kuendelea zaidi katika yale mambo wanaosherehekea yale, na kupelekea katika ule munkar unaopatikana katika sherehe zingine ukaingia pale ndani. Na hili ndio watu waliona ni jambo ambalo laonekana wazi kabisa, wazi kabisa. Wallahu almusta'an. Huzaliwa maulidi wengi sana wakati huu, kila mtoto wengi sana maulidi.
Maulid. Mtoto akizaliwa aitwa Maulid. Wao waona ni jambo la kheri kabisa, jambo zuri sana. Sikia mtu aitwa Maulid, maskini si yeye, pengine aweza kuwa yeye apinga swala, lakini ndio ashaitwa hivyo, ndio ashaitwa kwa jina hili. Kifika wakati wanavyotukuza hili jambo, mpaka mtoto anapozaliwa, anzaliwa lini? Siku ambayo basi muite Maulid, aitwa Maulidi bana, ile jina likaenea. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa wakati huo. Naweza kuwa mpinzani kwa basi wale mahurafi hufanya inadi, atatuambia nini? Hata jina lake pia aitwa Maulidi huyo, akataa tu yeye. Ndio abidi sasa wengine atumie kunia yake kabisa, hataki kusikia jina lake. Kwa nini? Kwa sababu nimetola. Kama jina ushaitwa basi خلاص, haina shida, muhimu ni amali yako. Wallahu almusta'an. Wa qulna innahu bid'a. Kwa nini tusema ni bid'a? Kwa nini tusema ni uzushi? لأنه لا أصل له في الكتاب والسنة وعمل السلف الصالح والقرون المفضلة. Kwa sababu ni jambo ambalo halina msingi wowote katika Qur'an wala sunna wala matendo ya wale wema waliotangulia katika karne zilizo bora. Wa inma hadatha mutaakhiran ba'da al-qarn ar-rabi' al-hijri, hili jambo limetokea baadaye katika karne ya 4 ya Hijria. Ahdathahu al-Fatimiyun ash-Shi'a, na hili jambo makhurafi hawawezi kulikataa kuwa wa kwanza waliozua kusherehekea mazazi ya Mtume sallam ni al-Fatimiyun, mashia waliokuwa Masri. Qala al-Imam Abu Hafs Tajuddin al-Fakihani rahimahullah, amma ba'd, فقد تكرر سؤال جماعة من المباركين عن الاجتماع الذي يعمله بعض الناس في شهر ربيع الأول ويسمونه المولد. أبو حفص تاج الدين الفاكهاني ndio anayesema maneno haya. Imekariri suali la kikundi cha watu waliobarikiwa kuhusu kukusanyika kwa watu na kufanya kile wanachodai baadhi ya watu katika mwezi wa Rabiul Awwal, wakaita ni Maulid, siku ya mazazi ya Mtume ya kuzaliwa kwa Mtume sallam. Hal lahu aslun fi din? Je, hili jambo lina msingi katika dini? وقصدوا الجواب عن ذلك مبينا والإيضاح عنه معينا، فقلت وبالله التوفيق. Kwa jawabu hilo laja aliweka wazi. La a'lamu lihadha almawlid aslan fi kitabin wala sunna. Al-Imam al-Fakihani yasema mimi sijui kuhusu hii maulidi asli yoyote katika Qur'an wala sunna. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulamai al-umma, wala hainukuliwi kulifanya jambo kama hili kwa yoyote katika wanaovyuoni wa huu umma. Kwa yoyote anayekwambia wewe kuwa Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi alisherehekea maulidi, muongo huyo, tena dajjalun min ad-dajajila, kwa sababu Abu Hanifa akifariki hata haijazuliwa maulidi. Na ndio maana hautapata yoyote katika al-aimat al-arba'a amezungumzia kuhusu hili jambo. Kwa sababu gani? Halikukuwepo kamwe wao wakifa, wacha wao kuishi wakaliona, wao wakifa halijazuliwa. Na hakuna imam katika aimmatul hadith, kwa mfano zile al-ummahat as-sitt na wale walimu wao mpaka kwa masahaba kwa Mtume sallam, hakuna yoyote aliyeona maulidi hivi na macho, hata mmoja. Atokea kadhabu mmoja hapa hapa Mombasa asema warudi wasome Bukhari anasherehekea maulidi, hakuiona. Wacha kusherehekea, hakuiona aslan. Akifa Imam al-Bukhari bado hata haijazuliwa maulidi. Mbona nyie waongo hivi? Kuna uongo mwingine huo mtu yuona haya kuzungumza. Basi kama hili oneni haya. Uongo anayekwambia yoyote katika maulama hao wakubwa tuliowataja kuwa alisherehekea mazazi ya Mtume, mwambie kwa uso wake anta kadhab, wewe muongo. Hata akawa shekhe amevaa kilemba kama tairi juu ya kichwa chake, akaweka na shal hapa kama ulimi wa ng'ombe, meka hapa inginia, ukamwona afurisha furisha kitu na nini, Kapiga koti kama enda bunge. Hakuna hili jambo umelitunga wewe, hamna kitu kama hicho. Asikutishie na mavazi yake makubwa makubwa, maanake uvaa hivi ukaona yale kama mavazi ni elimu, basi makhurafi wangetawala kama mavazi ni elimu. Lakini kila unavovaa zaidi ukiwa khurafi ndio ujinga wazidi zaidi. Kila ukivaa zaidi, jikoti likiwa kubwa, jilemba likiwa kubwa, lejishali lile likiwa kubwa, ndiyo JJ yazidi. Yani zile J za ujinga zazidi, wazidi kuwa muongo kama hivyo wanaofanya. Wallahi kadhabin, mtu yuasema uongo wazi wala hajali wala yubalun. Alafu ule uongo wao namna wanavyozungumza, subhanallah, mtu auzungumza ana confidence, kwa sababu ajua wale walioko chini wale hawajui chochote, hawa watanisikiza. Kama kweli wamesoma watuonyeshe Al-Imam al-Bukhari alisherehekea mazazi ya Mtume sallam na Muslim pia. Hawakuona hawa mashia wakizua, hawakuona aslan. Kitu kimetokea karne ya 5 huko, washakufa wote hapo. Vipi walisherehekea? Wote washakufa. Na hata wale ambao wafanya wao wajua kuwa Mtume salama hakufanya, wala masahaba hawakufanya, wala karne bora zimepita hawakufanya, mpaka karne ya 5 huko huko mbele. Tutakudanganya watu jamani. Sasa huu ni uongo. Kwani tumuulize al-Imam Abu Hafs Tajuddin Al-Fakihani, nani basi walozua ili jambo? Asema yeye, wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'i al-umma alladhina humul qudwatu fi ad-din, wale ambao ndio wanaoigwa katika hii dini, maimam hawakufanya. Almutamassikuna biathari almutaqaddimin, wanaoshikamana na athar za wale waliotangulia salafu salih, hawakufanya hili jambo. Sasa nani waliozua? Sikiliza, nani waliozua? Si mimi ninayesema, tartibuni, si mimi. Mimi nasoma maneno ya Imam Al-Fakihani, asema bal huwa bid'atun ahdathaha al-battalun, ni bid'a iliyozuliwa na watu wakosefu wa kazi, hawana kazi ya kufanya, wakazua maulidi. Hanyi watizameni watu wanaofanya maulidi, hawana kazi ya kufanya, fanya maulidi. Tena wa shahwatu nafsin ightana biha al-akalun, na ni shahwa ya nafsi wametajirika nayo wanaopenda kula. Al-akalun, wapenda kula vya bure. Na nyinyi angalieni, kuna watu hawavai kanzu isipokuwa siku ya maulidi, ameiangika nyumbani kwake, yangoja tu mbiu ya mgambo iliye pali fulani, waona yashikwa yuko kwenye bega, enda akifika kule ivaa, akishapiga ile biriani akishiba, sikia joto, yarudi nyumbani, atoa ile kanzu, yatembea bila kanzu. Tuchawaona wangapi mabarabarani? Kila anachokifuata yeye ni akali. Mtu yuataka tu shahwat nafs, bas ndio anachokitaka. Hivi ndivyo wanavyofanya. Na nyinyi mwawaona husema haswa, hebu biri fanyeni maulidi kisha mganyize biskuti na sharbeti. Kuna mmoja atoka huko asema nini? Hata nchume ahudhurii kwenye maulidi hizi za biskuti na maji ya mvinga. Ahudhurii hapa, udhi wachu tu. Sema hivyo. Mimi natumia lugha yao wanaoitumia, ndio wasema hivyo. Mtu asione naingilia mtu, ndio hivyo wanavyosema. Salala, piga kelele hapa, kitoka sharbeti na biskuti, silillah. Kwa hivyo kile kinachofuatwa si maulidi, kinachofuatwa ni shahwat nafs albatn. Haya si maneno yangu, maneno ya Imam al-Fakihani ndio wasema hivyo. Anendeni mkamsute. Bal huwa bid'atun ahdathaha al-battalun wa shahwatu nafsin ightana biha al-akalun. Na ndio muona kuna baadhi ya watu hutetea kufa kwa sababu ajua pale ndio nafasi yake. Wakikosa, kuna mmoja yasema tuacheni bwana watoto wale pilau bwana, nyi kutoka mpinge mpungua mambo.
Hivi hivi asema, wallahi alazim, mmoja sema. Kwa hiyo kuonyesha wazi sisi hayatuyafanya kwa sababu ya shahwatun nafs wal batn. وقال شيخ الإسلام تيمية رحمه الله، tumalizia من الشيخ الإسلام kisha atabarruk takuja kuzungumza kesho inshallah. وكذلك ما يحدثه بعض الناس، كذلك kile wanachokizusha baadhi ya watu, imma mudahat linnasara au miladi Isa alayhi salam, imma kukuiga manasara au kuzaliwa kwa Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu, au kwa kumpenda Mtume sallam kumadhimisha. Kisha akasema min ittikhadhi maulidi nabi sallam aidan, kuchukulia siku ya mazazi ya Mtume sallam kuwa ni siku ya Eid, yarudi kila mwaka. Maa ikhtilafi nnasi fi maulidi, pamoja na kuwa watu wamekhtalifiana Mtume sallam amezaliwa lini. Fa inna hadha lam yaf'alhu salaf, hili jambo hawajalifanya wema waliotangulia. Kisha akasema walau kana hadha khairan mahdhan au rajihan lakana as-salaf radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, na lau kama hili jambo lingelikuwa ni kheri tupu ndani yake, ama upande wa kheri ni mzito zaidi, basi wangelikuwa wale wema waliotangulia wana haki zaidi kututangulia katika hili kuliko sisi. Fa innahum kanu ashadda mahabbatan linnabi sallam wa ashadda ta'dhiman lahu minna, kwa sababu wao walikuwa wakimpenda zaidi Mtume sallam na kumaadhimisha zaidi Mtume sallam kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahras, wana hirs na pupa juu ya khairi zaidi kuliko sisi. Wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimi fi mutaba'atihi wa ta'atihi, ukamilifu wa kumaadhimisha Mtume sallam na kumpenda upo katika kumfuata na kumtii, na hili hata wao pia washajua. Ndio maana mmoja wao siku zile akasimama akasema nini? Sisi twasema twampenda Mtume sallam kwa kusherehekea, basi hata hatufanani na Mtume sallam. Wale wenzetu mnaowaambia kuwa hawampendi Mtume sallam wasema wana alama nyingi za kuwa wamfuata Mtume sallam kuliko sisi. Twafanye istihza wakiweka ndevu, na ndivyo walivyofanya Mtume sallam. Twafanye istihza wakinyanyua nguo zao juu, na ndivyo alivyovaa Mtume sallam. Twafanye istihza mambo mingi ambao wayafanya ndio alikuwa akiyafanya Mtume sallam. Mwenzao akawapa challenge, kila ikifika mwaka mwingine siku ya Maulidi tuangalie tumbadilika vitu kama vitatu hivi katika kumfuata Mtume sallam. Biri wako wapi? Wako wapi? Kisha ujamaa akashikwa koo mpaka akatubia, akasema asikukusudia hivyo, wale hawampendi Mtume. Ghafla akageuka, sababu waweza kutoka hivi mambo yakakubadilikia. Na kuna watu wanaojinasibisha na sunna walivyosikia maneno kama kwa hawa makhurafi, wakawa wawaalika katika makongamano yao, ati hawa ni aqrabu ila sunna kuliko wengine. Njooni hapa sisi tutawaambia makhurafi hawako karibu na sunna kabisa, hata wakayazungumza hayo maneno maneno tu. Mbona baada ya mwaka sio miaka miwili jamaa ametoa video aswa atubia kuwa mimi siku fulani nilisema hivi kuwa wale wampenda mtume wamfana wale mawahabi wale hawampendi mtume. Anta kadhab ya akhi, kadhab. Ukimwambia ndugu yako Muislamu humpendi mtume, maana yake nini? Kafiri, si Muislamu. Muislamu gani asiyempenda mtume sallam? Ndio nawaambia kuanzia mwanzo wa mazungumzo, kuna uongo mwingine ukitaka kuuzungumza mwanzo fikiria, sababu utaadhirika. Wale mnaowasema hawampendi Mtume sallam ndio wanaomsoma Mtume sallam na kumfuata. Kwa baba yako akikwambia fagia hapa mwanangu, na huyu ndugu yako akusaidie, wewe ukakaa ukashika twari, baba mzuri, baba mwema, baba sijui nini, mwenzako afagia tu. Kisha babako akija atakwambia mashaallah, wewe unketi wanipigia twari tu ansifu eh, huyu mwenzako afagia huko, mjinga huyo. Huyu anayefagia nisaidia mjinga. Wewe unketi na kigoma wapiga, utakula bakora, kwa sababu we muongo. Lau kama ungelikuwa ni mkweli ungemfuata. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, ni kumfuata Mtume sallam, si kuimba tu. Nampenda Mtume sallam, nampenda Mtume sallam, ukiangaliwa juu mpaka chini hauna chochote unachofanana na Mtume sallam. Sasa vipi? Si mkweli. Qala wa inma kamalu mahabbati wa ta'dhimi fi mutaba'ati wa ta'ati wa ittiba'i amrihi wa ihya'i sunnatihi batinan wa dhahiran wa nashri ma bu'itha bihi. Huku ndio kumpenda Mtume sallam, Kuhuisha sunna za Mtume sallama dhahiran wa batinan, kadhalika kueneza yale yaliyotumilizwa nao Mtume sallam, waljihadi ala dhalika bilqalbi walyadi wallisan, na kupigana jihad katika kueneza hayo kwa moyo na mkono na ulimi. Fa inna hadhihi hiya tariqatu as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan. Hii ndiyo njia wale walio wa mwanzo waliotangulia na wale waliowafuata kwa wema. Intaha biba'd ikhtisar. قال الشيخ الفوزان: وقد ألفت في إنكار هذه البدعة كتب ورسائل قديمة وحديثة. Zimeandikwa risala nyingi na vitabu vingi katika kukataza munkar huu na bid'a hii. Wa huwa alawatan ala kaunihi bid'atan wa tashabbuhan fa innahu yajurru ila iqamati mawalida ukhra. Pamoja na kuwa huu ni uzushi na kujifananisha na manasara, pia hili lavutia katika kufanya maulidi nyingine isiyokuwa ya Mtume sallam. Hata haya ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallam hayakufungwa katika ile tarehe ambao wasema Mtume sallam mzaliwa peke yake, tarehe 12 ambao ndio tarehe ya kufa kwa Mtume sallam pia, bali wao husherehekea kila siku. Kasikia maulidi ya Kaloleni, maulidi ya Majengo, maulidi ya Mariakani, maulidi ya Horohoro, maulidi ya Makina, maulidi ya Makindu, maulidi ya shekhe fulani, maulidi ya madrasa fulani, si ya mtume tena. Sasa inkuwa ya huyu na huyu na yule. Tulivyokuwa tunazungumza hayo, wakawa wazungumza kutakuwa na maulidi ya Mtume za salama Kaloleni, wakabadilisha eti waona ndo tushasefu. Ni majuhala hao kweli, ha mijitwe. Yani aona akibadilisha hivyo ndo sasa inkuwa sasa sunna. Hata sijui mazazi ya nani nyinyi mwasherekea mpaka Ramadhani, ama ni hiyo shahwat albatn basi ndio yapelekea jamaa mpaka kufikia huko. Yani hata pia ile bid'a wangekuwa wanaifanya siku moja tu, lakini itaendelea tena. Basi safari hii utaona zaidi ya mwaka jana itatoka listi, kisha pale watu wa warning, kama wataka maulidi yako yawekwa kwenye hii listi, fanya mapema kuleta jina la madrasa, kama ni jina la maulidi itakaofanyika wapi wawekwe, kisha yatolewa yote kwenye PDF ndefu hivi list waifanya ndefu kweli kweli, ili watu waone mashaallah wako wengi wanaosherehekea. Ni kweli, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah walakin akthara an-nasi la ya'lamun walakin aktharahum yajhalun wa kathirun minhum fasiqun. Ndio hawa, ule wingi si chochote, bali ule wingi wingi umesimangwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, si dalili ya haki. Inshallah mbakia mmoja tu apige ukelele akataza munkar, atabakia katika haki. Hata mkasema ni nani wasikiliza wale, hakuna mtu yote wasikiliza. Kwani tuko hapa kuambia watu wasikilizeni na msikilize? Hii ni haki itazungumzwa, khalas, anayetaka ataifuata haki, na ambaye ameamua kufanya inad ni yeye na Mola wake. Kwa hivyo vimeandikwa vitabu vingi sana katika kukataza hili jambo. Limefikia sasa maulidi zimezidi, kama walidi al-awliya wal mashayikh wazuama, fayaftahu abwaba sharrin kathira, fungua milango ya shari nyingi sana. Wallahu almusta'an. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نسأله سبحانه وتعالى يثبتنا على السنة حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.